Ni wa neema. Ni neema yako imeniwezesha, ni uzuri wako umenipa kibali cha kuweza kufika mbele zako. Inua sauti yako umwambie Mungu wewe ni wa neema. Mwambie chote kilicho ndani yangu kinakusifu wewe. Mshukuru Mungu kwa uzuri wake, mshukuru Mungu kwa neema yake iliyo ya bure. Asante Yesu. Moyo wangu sifu Bwana na vyote ndani yangu, libariki jina lake, kwa kuwa yeye yu mwema. Moyo wangu, moyo wangu sifu Bwana na vyote, na vyote ndani yangu, libariki, libariki jina lake, kwa kuwa yeye yu mwema. Moyo wangu, moyo wangu sifu Bwana na vyote, na vyote ndani yangu, libariki, libariki jina lake, kwa kuwa yeye yu mwema. Moyo wangu, moyo wangu sifu Bwana na vyote, na vyote ndani yangu, libariki, libariki jina lake, kwa kuwa yeye yu mwema. Moyo wangu msifu Bwana na vyote ndani yangu, libariki jina lake, kwa kuwa yeye yu mwema. Moyo wangu, moyo wangu sifu Bwana na vyote, na vyote ndani yangu, libariki, libariki jina lake, kwa kuwa yeye yu mwema. Moyo wangu, moyo wangu sifu Bwana na vyote, na vyote ndani yangu, libariki, libariki jina lake, kwa kuwa yeye yu mwema. Yu mwema, yu mwema, Tupenda ni wa neema, neema kubwa. Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema, ametujali ni wa neema, neema kubwa. Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema, Mwokozi wetu ni wa neema, neema kubwa. Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema, ni wa neema, ni wa neema, neema kubwa. Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema, anatupenda ni wa neema, neema kubwa. Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema, ametufia ni wa neema, neema kubwa. Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema, anatupenda ni wa neema, neema kubwa. Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema, atupigania ni wa neema, neema kubwa. Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema, neema kubwa. Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema, anatujali ni wa neema, neema kubwa. Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Imba shujaa, Shujaa wa msalaba umeinuliwa, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Imba shujaa, Shujaa wa msalaba umeinuliwa, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu.
Naomba mahali ulipo uinue mikono yako juu tunapojisalimisha mbele za mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Inua mikono yako juu, ishara ya kujisalimisha kwake yeye awezaye kulegeza kamba zote, kukata minyororo yote, kuyeyusha milima iliyo mbele yetu, kujaza mabonde yanayotutisha, kuondoa lile lote ambalo shetani ameweka mbele yetu. Inue mikono yako tunapoenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jioni ya leo twajisalimisha mikononi mwako. Kila mmoja wetu aliye katika nyumba yako, Bwana wa mbinguni, tumehisi neema ya uwepo wako katika kusanyiko hili. Juu ya yote ambayo Bwana wewe ni Mungu, Wewe ambaye kwako hakuna lisilowezekana, twajisalimisha kwako ili mizigo yote tuliyokuja nayo, ile ambayo imekuwa ikituzinga katika safari yetu ya imani, tunaisalimisha kwako, tukiomba Bwana wa mbinguni, mtumishi wako anapokuja na kusimama mbele yetu, e Bwana, utaondoa kizuizi chochote katika mioyo yetu, lolote lile ambalo ni gumu, lolote lile ambalo ni zito, lolote lile ambalo ni chungu, Bwana unaliondoa katika mioyo yetu, katika nafsi zetu. Tuomba Bwana, damu ya Kristo iliyomwagika msalabani ikatakase kila mmoja wetu, na Bwana wa mbinguni kufanya mioyo yetu ikaweze kusikia neno lako. Masikio yetu yanapofunguka yatapokea kile ambacho umekusudia tusikie. Mioyo yetu Bwana wa mbinguni itafahamu na kuelewa, na Bwana nafsi zetu zitakuwa tayari kulitii neno lako. Asante Bwana kwa sababu ya mtumishi wako ambaye Bwana umemteua na ukamtenga kwa sababu ya kutufikia sisi kutokana na moyo wako. We are praying, Father, that he speaks, oh dear Lord. It will not be him, but you who is speaking to us. We shall feel your voice. We shall hear your voice. We shall feel your power. Oh dear Lord, you shall touch us in areas where we needed to be touched. You shall uplift us in areas where we were down, oh dear Lord. My Father, you enable the freshness of your presence, my Father, to revive us again, to put new strength in our hearts and in our lives. Asante Mungu wetu, maana twajua kazi zote za mwovu shetani zimeshindwa katika jina la Yesu. Vizuizi vyote, viunzi vyote, vikwazo vyote tunaviondosha katika jina la Yesu, na kualika nguvu za Roho Mtakatifu kutawala katika kikao hiki, kutawala kila mtoto, kutawala kila mwanarika, kutawala kila kijana, kutawala kila mwanamume na mwanamke, kututawala sisi sote, ili jina lako likatukuzwe, nasi tukapokee baraka zile ambazo umeandaa kwa ajili yetu jioni ya leo. Twakushukuru na kukusifu, maana twajua utapenda kufanya hivyo. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu sana mchungaji, endelea kupiga makofi mpaka mtumishi wa Mungu aweze kufika. Makofi mazuri wapendwa. Keep clapping. God bless you. Asante.
Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya jioni hii tena ya leo ambayo ni siku ya pili katika ushirika huu wa uvuvio, na malengo hasa ni kumuinua Bwana na kufundishana juu ya kumtolea Mwenyezi Mungu kama mojawapo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nataka nishukuru kwa wema wake na uaminifu wake kwetu sisi ambao tumepata hiyo nafasi ya kuja katika ushirika huu. Nami ni matumaini yangu kwamba kupitia kwa mapenzi ya Mungu na Roho wa Mungu tutaweza kufaulu katika matamanio na haja za mioyo yetu kwa ajili ya kuweza kumwabudu Mungu kikamilifu katika njia zote ambazo tutaweza kuziendea. Nataka nishukuru wamishonari walipokuja, wale wa Church Missionary Society walipokuja Afrika, walituletea vitu vitatu: elimu, dini Wakafanya kazi nzuri sana, wakatusaidia kujua dini, na walikuwa na mipango ambayo walikuwa kati ya haya mambo matatu, walijua vile ambavyo yataingiliana. Ndio sababu zile shule zote zimeanzishwa na wamishonari ili mahali pale ambapo kuna shule kuwe kuna mafundisho, mahali pale ambapo kuna shule wapate nafasi nzuri ya kuwaeleza watu kuhusu dini na pia na mambo ya matibabu. Huo wakati ambao ulikuwa unaitwa the Dark Age. Katika makanisa hao wamishonari walitusaidia sana, lakini sisi hatukujua. Tulikuwa tunadhania kwamba wataendelea kutusaidia at the rest of our lives. Kumbe walikuwa kama ile mikoko inaitwa scaffolding, ambayo these are poles which are used when the story house is being constructed. Unaona imesimamishwa mingi mpaka unashindwa hata kitanda kitawekwa vipi, hawa watu watapita vipi katika hii mikoko. Kumbe wanataka isimame vizuri, kumiminiwe kule juu, alafu inagongwa gongwa na nyumba inakuwa nzuri, ile mikoko yote inaangushwa chini. Ndivyo hawa wazungu walivyofanya. Sisi tukadhania kwamba ile mikoko itaendelea kusimama, kumbe inatolewa. Ilipotolewa sisi tukaanza kupiga nduru, sasa nani atatujengea? Hawa wanaenda kwao. Waliona kwamba sasa imefika wakati ambao tunaweza jisimamia. Hao wakapanda meli na ndege wakarudi kwao. Sasa wametuacha katika hali za kung'ang'ana. Hawangeweza kutufundisha mambo mengi, hawangeweza kutufundisha mambo ya dini, wakafundisha wokovu, wakafundisha elimu, wakafundisha mambo ya hospitali, kwa sababu wakati huo ilikuwa ni mambo ya Komatsi Mulungu Nzulu. Sasa hawangeweza kufundisha hayo mambo yote hayo, wakaeleta tu dini, alafu walipojua kwamba hawa wanaweza kujisomea, hao wakapanda meli na ndege wakaenda kwao. Walichofanya sisi kwamba tumelegea, kwamba tumekufa kiroho katika mambo ya utoaji, ni kwamba walitufundisha kwamba kuna wakati mama mjane alienda akatoa, wakati huo ilikuwa inaitwa kahela. That is, sijui kama hiyo ndio 5 cents kwa sasa. Anko, hiyo kahela ulikatumia, mimi nilikatumia, mlikatumia.
Hiyo tulikatumia ilikuwa hela moja, ni senti moja.
That is 5 cents. Sasa wale wazungu wakatufundisha kwamba you can give anything provided you have entered in the house of God. Sasa yule mama akatoa that kahela kwa hiyo offertory bag. Na Yesu akawageukia wale watu akawaambia, huyu ndiye ametoa nyingi kuliko wale wote waliotoa. Na watu wakashangaa, ametoa nyingi hizo nyingi. Kuna watu wametoa hata 1000. Huyu ametoa nyingi vipi? Ni kwa sababu huyu mama alitoa kile alichokuwa nacho kule nyumbani. Hata hivyo alikuwa anaenda nyumbani, lakini hakukuwa na kitu alichokuwa anajua ataenda kukitumia kule, maana alitoa kile alichokuwa amebaki nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio akaambiwa na Yesu kwamba ametoa nyingi. Lakini wale waliotoa elfu elfu walichagua, alafu wengine wakatoa hiyo elfu, lakini wakarudi nyumbani na elfu nyingine 19, 15, licha ya kwamba wametoa elfu, lakini walikuwa wameweka akiba nyingine, wakifika nyumbani watumie tena. Yule alikuwa ametoa kile Nacho. Lakini kwa wakati huu ambao tuko nao, hako kahela hakatumiki, hakanunui mfuko wa simiti, haiwezi kutumika kwa kulipa mataa. Mambo yamebadilika. Ilikuwa ni vile yanabadilika na sisi tubadilike. Mambo yamebadilika, sisi hatutaki kubadilika. And unless we accept change, change is going to change us. Na suluhisho liko hapa. Kama tunataka kupona, suluhisho liko hapa. Tusomee Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza. Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza.
Torati,
Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 kuanzia mstari wa kwanza.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakukujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Zipi? Endelea.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Simama hapo kwanza. Maneno mazito, ujumbe mzito, maagizo mazito, kwamba haya maneno haya ambayo tunazungumza leo, haya ambayo tunafundishana leo, kama utayashika wewe ambaye umepata nafasi kuja katika revival hii, kama utayashika, utabarikiwa unapoingia, utabarikiwa unapotoka, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, itabarikiwa kapu lako, utabarikiwa wanyama wako, ng'ombe, kuku watabarikiwa, utabarikiwa nyumba yako. Kama hivi leo tunavyozungumza hapa, utakubali mageuzo, utakubali kubadilika. Na maneno haya utakapoyasoma kinyume nyume yanaleta maana nyingine. Tusomee kuanzia mstari wa 15.
Mstari wa 15 nasema hivi: lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizo zote na kukupamia. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana Na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana ata
Asante. Komea hapo. Unaona wapendwa, maandiko vile yanavyosema, na labda wengine sehemu hiyo walikuwa hawajaisoma. Anasema kama utashika laana hizo, baraka hizo zote zitaandamana na wewe, na ukikubali kubadilika, baraka hizo zote zitaandamana na wewe. Au umekataa kufuata maagizo ya Mungu, hizo laana zote tulizosomewa zitaandamana na wewe na nyumba yako. And that is exactly what is happening hivi ni wakati huu. Naweza kusikia watu wanasema kitambo ilikuwa ukilima unapata magunia 18, na sasa huo mchanga ni upi? Si ni huo? I was trying to imagine the same river wakati disciples walipoenda wakakesha kuvua samaki, hawakupata hata mmoja. Wakawa wanaosha nyavu ili waende nyumbani. Yesu anatokezea, anawauliza, wanangu, mna kitoweo? Wakasema hapana, tumekesha hapa. Walikesha kuvua samaki hata wakavua nguo, lakini hawakupata. The same river, the same people. Yesu akawaambia litupeni jarife kilindini. Wakasema no, tumefanya hivyo tangu usiku, tumevuruga hii bahari, kila pembe tumevuruga. Akawaambia litupeni jarife kilindini. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anasema Bwana, unajua tumeanza na huko. Akamwambia Petro, tupeni jarife kilindini. The same river, but the methodology which these disciples were using ndio ilikuwa wrong. Utashangaa wewe mara nyingi unasema mbone kanisa hili lilianza juzi, kuna kanisa lilianza juzi, sasa wamefanya hivi, sasa wana hazina hizi, sasa ni methodology ndio iko tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. The same Jesus, lakini mbinu ziko tofauti. Na mbinu ndio hizi. Na juzi nilisema reconciliation will never come unless we face the reality. And this is the reality. Utakaposikia na kushika haya maneno ya leo, anasema utabarikiwa unapoingia, utabarikiwa unapotoka. Uzao wa tumbo lako utabarikiwa, mbuzi zitaongezeka, kuku wataongezeka, ng'ombe itaongezeka, fedha itaongezeka, na hiyo nyumba yenu itanawiri, itastawi, kila jambo litakuwa linaenda sawa sawa, kama utasikia mafundisho haya ya leo. Na tunaposoma kinyume nyume, anasema kama hautasikia, kama hutaki kubadilika, kama hutaki kushika, utalaaniwa unapoingia, utalaaniwa unapotoka. Chombo chako cha kukandia unga kitalaaniwa. Kutakuwa na so many complications katika family mpaka utasema kwamba unarogwa. Na tangu Januari watu wamekuwa wakilalamika, hey, mvua mwaka jana hakukuwa na mvua, hivi pia hakukuwa na mvua, Mungu amechoka. Tangu lini Mungu akachoka? Ni wewe na mimi ndio tunachoka, Mungu hachoki. Twende katika maandiko tuone. Katika maandiko tuone Mungu hachoki. Anasema nigeukieni, nirudieni.
Tumeacha jambo hili la kuwa na tunalia ufukara kuanzia nyumbani. Na hiyo Biblia pale ambapo imetusomea panazungumza ukweli kabisa. Sasa sema utasikia mtu anasema kitambo walikuwa hata 1000 ukiamka na 1000 inaweza ikamaliza wiki. Ulikuwa ukipata mshahara hata unaweza ukakutana na mshahara mwingine. Siku hizi haviwezekani. Ukichukua hiyo 1000 asubuhi, ukivunja, ukinunua mkate na sukari, ikifika saa 7 unaulizwa, unaambiwa kwamba baba, tumesahau chumvi na hizo pesa umetoa zimeisha. Mmefanya mmenunua viazi karai? Hapana, meisha. Na hata mfuko pepa bagi ile ya shilingi 10 havijai hivyo vitu vya 1000. Sawa, tunajua wale wanatuendea mbio. Hapana, ni maagizo tumeyaacha. Turudi hivi leo, tugeukie Mungu na Bwana ataonekana. Tumgeukie Mungu wetu, maana tumemwacha. Kipengele hicho cha utoaji ndani ya kanisa tulikuwa tumezoea hawa wazungu waweze kutusaidia, waweze kutujengea. Na pale chini Ankola ataendelea kutusomea, anasema kwamba nyinyi mtakaposhika haya ninayosema, nyinyi hamtakopa, hamtakuwa mikia, mtakuwa vichwa. Ni nyinyi mtakopesha, lakini nyinyi hamtakopa. This is now opposite. Sisi ndio mikia, sisi ndio tuna madeni. Na wewe wajiita mwana wa mfalme. Sema baba, fedha na dhahabu vyote vinatoka kwa Mungu na mimi ni mwana wa Mungu. Kujifariji. Kumbuke mahali ukiwa naomba Bwana, najua wewe kila kitu kwako kinawezekana. Hivi naenda kazini lakini najua Bwana utaonekana. Hujakunywa chai kisha kila kitu kinawezekana. Huko ni kujifariji, kujikaza. Twende kwa maandiko tuweze kupona. Haleluya.
Amen.
Tusijifariji wapendwa. Let's face the reality. Let's face the reality. Alafu yale matatizo ambayo tunayapitia mpaka unasema unarogwa. Kitu kama saa 5:30 nikiwa najitayarisha, ndio Roho wa Mungu amenionyesha hapo mahali. Na akasema hapa ndio uchawi unatokana, hapa ndio shida ya nyinyi wa Kristo. Tusome Torati 8 kuanzia mstari wa 11. Nataka msikize vizuri. Nataka msikize vizuri hapo ambapo tumemkosea Mungu na hapo ambapo tutakapobadilika, hili kanisa hili la Mtakatifu Luka litafurika. Tusome hapo.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11.
Endelea kuanzia 11, endelea. Sikizeni vizuri. Si maneno hayo ya waziri, ni ya Mungu mwenyewe. Hebu tusomee.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye vitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, upate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, Maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili aifanye imara agano lake alilowaapia baba zako, kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu.
Asante. Nasikia maneno magumu, ujumbe mzito. Katika kuchakura Biblia ndio nimeona hapo mahali. Na neno jihadari is a very serious warning. Jihadari. Hayo maneno yanatoka katika kinywa cha Mungu. Jihadari, utakapokuwa umekula umeshiba. Utakapokuwa umekula umeshiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa humo ndani, wewe na familia yako, wewe na jamaa zako, wewe na bibi yako na watoto wako, musinisahau. Ni Mungu anazungumza, musinisahau wakati ambapo mnahesabu hayo yote, na hata fedha yenu itakapokuwa inaongezeka, na hata mifugo yenu itakapokuwa inaongezeka, musinisahau. Na hapo ndipo kila shida, it is the root cause of everything. Wale wote ambao walibatizwa hapa, wale wote ambao walienda Sunday school hapa, wangelikuja hapa, lingetosha hili kanisa? Wangesaidia hili kanisa, tungekuwa na shida tena? Tungeshindwa na kupandisha ile ghorofa? Tungekaa katika holi ambayo inavuja? Wamemsahau, wamemsahau kabisa, kwa sababu mtu akiwa katika kiwango kama hicho anasahau kwamba kuna Mungu. Niliorganize tukaenda kule Nyali na missionaries door to door. Kafika pale, kamwambia yule askari tunataka kuingia ndani, tumekuja door to door, kwa sababu aliniona na kola akajua sisi ni wachungaji. Akampigia simu mwenye nyumba, akamwambia kuna wachungaji hapa wanaeneza Injili. Yule jamaa kaja mpaka hapo kwa mlango, akatuangalia. Akasema mwatoka wapi? Akamwambia tutoka Diocese ya Mombasa. Akamwambia bibi yake wape tikiti na pesa za chai, najua wana matatizo, ni mashaka ndio inawafanya. Yaani mtu ana nafasi mpaka anafika kiwango cha kwamba naye anaona kwamba anaweza kugawanya utukufu wake na Mwenyezi Mungu. Kwambia hatukuja hapa kwa sababu ya kutafuta tikiti. Hatukuja hapa kwa mashaka. Tunataka kukuambia ukombozi uliopatikana kupitia kwa kifo cha uchungu na aibu, na wewe ulihusika katika hicho kifo hicho. Akasema mtapanga siku nyingine mje, kwa sababu ninaweza nikakimbiwa na ndege. Anasema msinisahau mtakapojenga nyumba nzuri na kukaa humo, na mifugo yenu kuongezeka na fedha yenu kuongezeka, msinisahau. Kuna bwana mmoja alikuwa mvuvi, mara apate kilo 1, mara apate nusu kilo, mara kilo 5, siku nyingine akose hata wa mboga. For so many years. Akakuja ndege, akasimama mahali hapo, kuna mti akivua, Akamwambia, rafiki yangu, mimi napanga, kuna kitu natayarisha, siku moja nitakuja nikuchukue nikupeleke mahali pazuri sana. Hiyo tabu unayofanya, hiyo vile unavyotabika, kuna siku utashuhudia ushindi. Na huyu jamaa akamwangalia huyo ndege, ndege huyo akaenda. Ikafika siku akaja akachukuliwa kweli, akapelekwa kwa maisonette, well furnished, well fortified. Maisha yake yakabadilika, akaanza kuwa na marafiki tofauti tofauti. Sasa najua unakuwa na marafiki kulingana na kilasi ambacho uko. Mtu kama mimi siwezi kuwa na rafiki ambaye anatoka kwa akina Ruto. Unapata rafiki ambaye yuko kama wewe, wale ambao mboga zao nzuri ni mabenda labda na matunda, ndio mboga nzuri zaidi. Maana unapata rafiki kulingana na vile unavyoishi. Haleluya. Akaanza kupata marafiki wakubwa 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 wakubwa, kila siku wanachinja mbuzi, kondoo. Yule ndege akakuja akasema, rafiki yangu, sasa mambo ni mazuri, si ndio? Ikawakasirisha wale wageni, wakamwambia, sasa huyu ndege atakuwa akikupigia kelele mpaka lini? Si umpige risasi. Na yule jamaa ikabidi aende akanunue bunduki. Sema akija tena kama sisi tunakula nyama zetu alafu yeye anatusumbua kuuliza maswali hapa, akija pige risasi. Ndege alipokuja siku nyingine, wanakunywa wanakula, anamwambia, vipi rafiki yangu, mbone hata nikija hunishughulikii? Jamaa akatoa bunduki anamlenga ndege. Yaani ndege anamwambia, kule nilikokutoa kisha huna fadhili hata unataka kuniua, sasa nitakurudisha kule nilikokutoa. Mungu wa mbinguni ndiye huyu ndege ambaye tunalia, Bwana, Bwana ukinifanyia hivi, Bwana ukinitoa hapa, nikimaliza college, nikipata kazi, Bwana, Bwana. Alafu unaishi katika hali nzuri mpaka unaanza kuona. Na maandiko yanasema vizuri sana, hapo ndipo moyo wako usinuke na ukasema nimepata hivi kwa sababu ya elimu yangu, nimepata hivi kwa ajili ya bidii yangu. Una bidii gani wewe? Kuna watu wana bidii hata hawalali. Saa 5:30 anaweka kichwa, nusu saa ametoka, yuko Kongowea na bado hajafanikiwa. Shukuru neema ya Mungu imekuangukia, si kwamba una bidii. Una bidii gani wewe? Shukuru neema ya Mungu. Anasema hapo ndipo moyo wako usinuke na ukaanza kuona wengine ni wajinga, ukaanza kukosa kunitambua, ukaanza kukosa kunitumikia mimi. Lakini kuna watu katika Biblia waliomtumikia Mungu kwa mali zao, waliomtumikia Mungu kwa nguvu zao, mpaka wakapata majibu. Akina Cornelius, mpaka sauti inatoka kwamba Cornelius, zaka zako, dua zako zimefika mbinguni. Wapendwa, tufanye bidii, hiyo sauti kila mmoja aisikie. Fanya bidii mpaka hiyo sauti uisikie, ndio utakuwa umefaulu. Cornelius, Cornelius, sijui huyu mzee alikuwa na raha namna gani aliposikia hiyo confirmation kutoka mbinguni. Safari yetu hii ya imani ina destination. Kuna neno wazungu wanalitumia, wanaliita perambulate. Perambulate ni undefined walk. Matembezi ama safari ambayo hujui unakomea wapi. Yaani you can take off na kwa unaenda wapi? So, niko tu hapa. Je, mtu akija akisema umeenda wapi, nimwambieje? Sitakaa sana. Maana hajui anaenda wapi, ndio hatakaa sana. Perambulate.
Undefined walk. Yetu sisi tunajua tunakoenda. Ndipo Yesu akasema, mimi natangulia nikawafanyie makao, nikimaliza nitakuja niwachukue ili muwe pamoja nami, na matamanio ya moyo wangu ni pale nilipo nanyi muwepo. Ndipo jana tukafundishana kwamba wewe ni chombo gani. Sasa hiki chombo cha kuanzia jana, sasa ndio tumefika hapa, ni kwamba ni chombo ambacho kinamtii Mungu na maagizo yake. Tubarikiwe tunapotoka, tubarikiwe tunapoingia, tubarikiwe uzao wa tumbo letu, tubarikiwe shambani na kila ambacho tuko nacho kibarikiwe, kwa sababu sisi na vile tulivyo navyo vyote ni mali ya Mungu. Uwakili wema ni kutumia rasilimali hizi za Mungu kwa njia ambayo ni nzuri, atupe na sisi tutende kumrejeshea Mungu. Jamaa akataka kumuua ndege, ndege aliyemtoa mahali ambapo hangeweza kujitoa. Mungu wetu ametufanyia mambo makubwa sana, na maandiko pale anasema kwamba mjue kwamba mimi ndiye niliwanywesha kule jangwani, nikawatolea mana ambayo baba zenu babu zenu hawakujua. Mimi ndiye niliyewaokoa na nyoka kule jangwani. Kwa hivyo mtakapoanza kuenda nje ya maagizo yangu, basi mtaangamia kama nilivyoahidi wale ambao wananikosea. Vile ni ambavyo nimeamua kuwafanya wao, nitawafanya nyinyi. Hatusomee tena Torati 17 mstari wa kwanza.
Sura ya 17 mstari wa kwanza. Usimchinjie Bwana Mungu wako ng'ombe wala kondoo aliye na kilema wala neno ovu lolote, kwa kuwa hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Usimchinjie Bwana Mungu wako ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku, lakini mwenye kasoro. Wakristo wanaweka mifugo, wanaanza project vizuri, project zingine hata haziombewi. Naweka kuku 500 haombewi, ashirika hataambiwa, wainjilisti hawataambiwa. Acha ugonjwa uingie sasa. Kama unafagia 50 wamekufa, kesho 40 wamekufa, ndio apigwa archidikoni. Archidikoni, mama uko hapo eh? Nataka uje nipatie maombi kidogo. We kuna hali ni mbaya. Haya, una nini? Ni unajua wale kuku. Kuku gani na hujamwambia na wajuaje? Niliweka alafu ndio nikanania, alafu ndio basi ndio wameanza kufa kwa sababu ndio nani. Sasa naona sasa mwalimu wangu anasema, kwani hivi uko wapi? Niko huko nyumbani. Haya, naja tuombe. Fanya hivyo archidikoni. Ni vijicho tu najua. Hata kama najua ni vijicho, si uombe. Alafu kija Jumapili ni amenitendea, amenitendea, Manueli amenitendea. Kule kuku akufa na kideri 50, huko amekutendea. Shetani ashindwe. Tukubali mabadiliko wapendwa, tukubali mabadiliko. Kanisa ipone, familia zetu zipone, diocese ipone, parokia ipone. Tukubali mabadiliko. Maandiko anasema ni sisi ndio tutakopesha, si sisi kukopa. Kwa nini hapo tunapoona pagumu? Nasi tunamfuata baba yetu wa imani. Kwa nini hapo tunapoona pagumu?
Ingia hapo kwa ofisi, kuna kibenki hapo niletee. Wale ambao karibu na hiyo ofisi yangu. Fungua huo mlango, kuna kibox, kibenki ukilete. Kuna kitu kimefanyika tayari. Kibenki si bagi. Kibox cha kutia pesa. I don't know kibenki ni Equity. Ni kibox. Kiko tu hapo juu juu. Ni hicho. Unajua ukimtajia benki naona ni KCB. Asante, asante sana. Haya. Nimeenda kwa parish siku ya kwanza niliporipoti hapo kwa parish, nikapewa matatizo murundo. Nikaambiwa hapa kwa miaka 10 tumeomba mpaka tukaanza kuomba bila kufunga macho ili tupate keyboard na hatujapata. Hiyo parish kwa 40 years haina choo. Hiyo parish choo toilet kwa 40 years haina ofisi. Hiyo kanisa ilikuwa inavuja, hata kukianza mvua wale ambao wako ndani ya kanisa wanatoka haraka kuliko ambao wako nje. Wakaniambia kumekuwa na watumishi hapa zaidi ya 7, lakini hilo jambo halijafanyika. Labda wewe ujaribu. Neno ujaribu tayari liko nje ya imani. Maana si mimi anayetekeleza, ni Mungu, si mimi. Nikawaambia hivyo vitu vyote mmetaja, kwa mapenzi ya Mungu vitafanyika. Kisha vitafanyika huu mwaka huu, na shahidi wangu ni Mungu. Wakasema sasa kama unasema mwaka huu vitafanyika, lakini kwa miaka 5. Nikawaambia vitafanyika mwaka huu. Nikafundisha kuhusu hii. Nikawauliza havijafanyika kwa nini? Wakasema sisi huku ni maskini. Tatizo la pili, maandiko yanasema utakachokikiri kwa moyo wako kwamba hakiwezekani, hakitawezekana. Maana hicho ni kiapo. Kwambia hapo mmefanya kosa la pili. Sasa hiyo ofisi nitajenga, choo nitatengeza, mabati nitabadilisha mwaka huu, na hiyo keyboard tutanunua. Nikafundisha kuhusu hiyo, nikatengeza kwa gharama zangu mimi viboksi 80 hivi, basi nikatengeza 80. Nikawaambia kila siku ikifika jioni tia shilingi 10, 20 ama 30 humu, kwa sababu mnasema maskini, msitie zaidi ya hiyo humu. Tieni vile mnavyoweza na umaskini wenu. Nikawaambia tutavifungua baada ya miezi 6, tuone Mungu kile atakachofanya. Hiyo siku hiyo tutaweka Thanksgiving na alafu tutafanya mchango, tufungue vibox na kile ambacho tutapata, tuone kama tutatengeza hiyo roofing, tuone kama tutapata hizo red speakers na keyboard na hata kuanza hiyo ofisi. Nikavianoint, nikaviweka kwa madhabahu, nasema kila mmoja achukue kwa hiari yake.
Hivi vibox tukafanya mchango. Hivi vibox peke yake tulipata 350,000. Hivi vibox peke yake. Hao hao ambao ni maskini. Hivyo vibox peke yake tukafanya Thanksgiving. Nikamwambia nipeni wiki mbili. Na baada ya wiki mbili nilikuwa nimebadilisha mabati 385, nimenunua keyboard, tumenunua radio speakers, tumenunua mixer. Hivi kama mtu anataka kupata uhakika kile ninachozungumza, afunge safari kwenda Chibuni. Nimejenga ofisi nzuri, hata askofu ilimpendeza. Nikanunua kiti cha askofu, hata askofu kikampendeza. Kwa hivi kibox. Haya mafundisho ya hiki kibox tukiyashika, ile ghorofa nyingine pale juu tutapandisha na hatutadaiwa tena kota Makupa, kwa sababu kama nilitengeza hivi 80 na vikaondoa mashaka yote ya miaka 10, na tulipofungua hivi box kikijaa mpaka iwe shilingi 20 haiwezi tena, ukisukuma haiendi, inakiliki 12,000. Yaani kila mmoja alitoa 12,000 bila kujua, bila gharama, kwa kila siku kutia shilingi 10 au 20 ama 30 bila kusikia kuumia. Wale ambao walipass maths, kama tutatengeza hivi 200 hapa, kama tutatengeza 200 alafu baada ya hiyo miezi 6 kila kimoja kiwe ni 12,000, ni pesa ngapi? Wale ambao walipass maths. Hivi vitu vya hivi 200 na kila kimoja shilingi 12,000. Ambaye amepata hesabu atuambie. Ni pesa ngapi? 2 point. Haya, pesa nao. Alafu tuvifunike tena kwa miezi mingine 6 tena. Hiyo kota ya mwaka ujao yote twailipa mwezi wa 10, hiyo ya mwaka ujao. Alafu mambo mengine yaendelee. Haya mafundisho yakishikwa, haya mafundisho yakishikwa na tujue kumtolea Mungu kivipi na ule uzima. Juzi niliuliza kama uzima ungelikuwa unalipwa pesa, ni nani ambaye angelikuwa na uwezo wa kulipa? Alafu ile calculation ambayo mwalimu wangu alikuwa amefanya juzi tukaikosoa, maana yeye alianza kuikosoa hata kama na miaka 80 mara 20. Hapana. Yaani Mungu aliyekulinda na maajali na mahoma na pressure na sukari na matatizo, ugumu wa uchumi, kutoa school fees, basi umpatie 1,600 kwa sababu na miaka 80. Hiyo tumekataa. Na tukifanya hivyo, Makupa will never be the same again. Kwa hivyo kama ni development committee, kama ni committee ya Chidiko, kama ni, na mimi ni ombi langu ni kwamba hiki kikakubalike na matatizo ya hii parish tufute. Na kama Chidiko ataweza kufanya mipango haraka haraka ili tuweze kuvitengeza, tuvigawanye, tuweke Disemba kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tuvifungue, mtajua kwamba kuna Mungu. Mtajua kwamba kuna Mungu. Pia inakufundisha hata kufanya banking nyumbani, inakupatia discipline. Lakini sio kila siku huo kifanya hivi. Kiweke kwa mfungu kabisa. Ni kwamba waambiwe mami hakuna hata nani tosi. Kama hebu angalia kwa kibegi. Ni kupatie discipline. Tayari mimi hiki hata nimekiandika jina langu ni 002, cha Chidiko kitakuwa 001. Kwa hivyo tayari mimi nimeanza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni mipango tu, lakini suluhisho kumbe liko katika Biblia. Matatizo yote ambayo tunayapitia yako kwa Biblia, hayako katika katiba ya nchi, yako kwa Biblia. Tabarikiwa mnapotoka, tabarikiwa mnapoingia. Yaani unakuwa na amani katika kumtumikia Mungu na katika kufuata maagizo. Na tutakapofanya hivi, ninaamini kabisa kwamba Development Committee na Archdeacon na sisi sote tutakubaliana kwamba tuanze kutoa basari. Sisi sio ya county government. Tutaanza kutoa basari hapa kwa Wakristo wetu ambao kuna shida na wana watoto very bright. Tutatoa, inawezekana. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Sio mambo ya kwenda kupiga foleni na ulizo ulipiga kura kwani? Ulete kitambulisho na birth certificate. Birth certificate kwa kupewa basari na maana gani? Tena kama utapewa 7,000 toe 3 ndio kwa hesabu. Sasa mnipe zaidi tayari. Na tunawainamia tu, maana sasa hatuna otherwise. Tukubali kubadilika. Mtakapofanya hivi, na naeleza vizuri kabisa, msije mkanisahau. Basi ni wangapi hawa ambao wana nyumba nzuri? Ni wangapi hapa? Ni wangapi? Unaweza kuona nyumba inafuja, hiyo hekalu la Mungu lafuja, mpaka mkianza kusifu kama kuna mvua, mpaka lidawati lisongezwe, nyumba ya Mungu. Lakini yako wewe iko nzuri, hakuna matatizo kama hayo, na kukitokezea matatizo ya leaking tayari siku hiyo hiyo inatengezwa, ili kusije wageni wakaona ni aibu. Je, hapa hapo kuna huyo Bwana wa mabwana, mbona hatupashughulikii? We should give first priority to the living God. Awe nafasi ya kwanza katika maisha yetu, ndipo tupone. Achukue nafasi ya kwanza katika maisha yako, katika familia yako, ndio tupone. Kwa hivyo matatizo yote yanaweza kuondoka. The same method unaweza itumia hata kwenu nyumbani. Unaweza gawanyia hata watoto wako mkachukua practice na bwanako na bibi yako, ili ikifika hiyo wiki ya Christmas usitamani kwamba isongezwe wiki 3, itangazwe na Matiang'i kwamba imehairishwa ili mjitayarishe. Simama kwa miguu yako miwili. Taka leo kila mmoja akaweze kutubu. Tumwambie Bwana, Bwana umenena nasi kwa ukali, umetuchoma mioyo. Mwambie Bwana, ni kweli nimekukosea kwa muda mrefu. Ni kweli nimejenga nyumba nzuri, la hapo mambo yanaongezeka vizuri, lakini haya maandiko nilikuwa siyajui. Leo tubu, ili siku ya Jumapili, wapendwa, tukaweze kuona mabadiliko. Sadaka zenye kasoro. Yaani unaona mtu labda ni people's warden, ni vicar's warden, basi anaita watoto wake na wajukuu wake, basi anawapa shilingi 5 5, maana wanaenda Sunday school, basi anawapa shilingi 5 5. Haya, mkimbie, mkimbie, nataka watu ambao wanampenda Mungu. Wanampenda Mungu kwa shilingi 5 5. Yeye mwenyewe anachukua 10, watoto wajukuu na watoto shilingi 5 5. Tunamkosea Mungu. Tunamkosea Mungu. Na tukiambiwa wimbo 495, yule yule aliyetoa shilingi 10 anasema nimeahidi Yesu kukutumikia, maana ametoa shilingi 10 na wajukuu wake shilingi 5 5. Sasa anaahidi kumtumikia Mungu kwa hiyo shilingi 10. Shetani ashindwe. Peleleza moyo wako, mwambie Bwana niguse leo. Mwambie Bwana niguse leo.
Yesu anaangalia mioyo. If anybody is being convicted seriously katika moyo wake, huyo ndiye anafanya urafiki na Mungu. Huyo ndiye anafanya urafiki. Yule dada yuko wapi atupatie leo worship chorus? Dada, kwa ufupi, kila mmoja asikie kumwambia Mungu, asikie kumwambia Mungu, asikie tuongoze ili tuweze. Worship chorus ambayo we are trying to pull the heavens down ili tuzungumze na Mungu zaidi. Haya. Tayarisha moyo wako, mwambie Bwana huo ujumbe usiwe, yaani usiwe umechukua tu time yako ili kuwe usiku. Mwambie Bwana nashukuru sana, maana haya yalikuwa ndani ya maisha.
Bwana Mungu, twakuomba sasa, unifanye kuwa kama upendavyo. Maana wewe ni muweza yote, unifanye kuwa kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, nakuomba sasa, unifanye kuwa kama upendavyo. Maana wewe ni muweza yote, unifanye kuwa kama upendavyo. Bwana Mungu, nakuomba sasa, unifanye kuwa kama upendavyo. Maana wewe ni kuwa kama upendavyo. Unifinyange, unifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Unifinyange, unifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Si mambo ya kutengeza mambo ya wokovu, mambo ya kumtolea Mwenyezi Mungu vile ambavyo ulikuwa ukimtolea. Kuna watu ambao hata wamepata ajali lakini wakakosa kumtolea shukurani zao Mwenyezi Mungu. Kuna watu wamepitia mambo magumu magumu, lakini wamemsahau Mwenyezi Mungu. Hao ndio nataka kila mmoja aende mbele za Bwana, mwambie Bwana kitu, hata kama ni kwa dakika moja, mwambie Bwana kitu kuhusu maisha yako, maana wewe unajijua vizuri, kwa sababu moyo wa mwanadamu ni sawa na sanduku lililofungwa. Yule aliyefunga ndiye anajua kwenye sanduku kuna nini. Wewe umekuwa ukimtolea Mungu vipi? Umekuwa uhusiano wako na Mungu umekuwa vipi? Ulikuwa unachukua nini Jumapili unapokuja ndani ya kanisa? Nataka unene na Mungu wako kabla hatujaenda kuweza kuomba. Endelea na hiyo chorus.
Bwana Mungu, twakuomba sasa,
Nena na Mungu wako, mwambie Bwana, mwambie Bwana kwamba ni kweli nimekukosea. Mwambie Bwana ninasikia kabisa hukumu kwa ajili ya mafundisho haya.
unifanye kuwa upendavyo.
Mwambie Bwana Kubadilika na kumtolea Mungu kulingana na maandiko vile yanavyosema, waje hapa mbele. Kama unajisikia kwamba sasa nimejua ukweli, kwa hivyo nitabadilika, njoo hapa wewe mwenyewe hapa mbele tafadhali. Benson, ondoa hii hapa. Si mambo ya kuokoka. Yule ambaye anajisikia kwamba kuanzia hivi leo sasa nitabadilika, sadaka za kasoro nitaziacha, sadaka za kasoro sitatoa tena, nimekubali kumtumikia Mungu na mali yangu na jasho langu na nguvu zangu. Toka tu mwenyewe kwa rehema za Mungu, tuombe pamoja, hakuna lingine litafanyika. Kama unajisikia kwamba sasa nimejua na nimeamua kumtumikia Mungu, kumtolea Mungu kulingana na maandiko vile yanavyosema, toka tu kwa rehema za Mungu, tuombe pamoja na wewe na umwambie Mungu, sasa Mungu nisaidie, nilikuwa sijui, nilikuwa sijapata ufahamu, lakini sasa nimejua. Nahitaji hizo baraka ninapotoka, ninapoingia, nahitaji hizo baraka, nahitaji amani, nahitaji ukaniondolee magonjwa katika familia yangu, niondolee magonjwa katika maisha yangu, complications zote ambazo tunazipitia Bwana ukaweze kuniondolea. Yule ambaye anasikia kwamba moyo wake ni kweli umekuwa mbali na Mungu katika kutoa sadaka zenye kasoro, katika hata kule kuamka asubuhi mzima, ni sababu nzuri ya kumtolea Mungu shukrani, kuongezwa cheo, kurudi nyumbani jioni. Hiyo ni sababu kamili za kuweza kumwabudu Mungu wa mbinguni. Toka uje mwenyewe hapa mbele ili tuweze kuomba, tuweze kumaliza ibada. Na ninakuahidi kwamba Mungu ataonekana vile utakavyonena hapa, Mungu ataonekana na atakukumbatia, atafunika hiyo nyumba yenu na damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani wakati alipokubali kifo cha uchungu na aibu. Huyu Mungu ambaye ni mwaminifu. Alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo na Mungu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Kweli yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Kweli yanawezekana, yote yanawezekana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea sifa, pokea na utukufu, maana unastahili. Tunakutukuza Yesu Kristo, ahadi zako ni amina, kisha ni kamili kila wakati. Pokea sifa, ewe mfalme wa amani, jioni hii ya leo, Baba wa mbingu na nchi, na kushukuru Bwana kwa ajili ya kunena nasi na kutufundisha. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, wajakazi wako na watumishi wako Baba ambao wamesimama mbele hapa, Mungu wa mbinguni, wanasikia Bwana kile kilichoingia katika mioyo yao ya ndani, na Bwana wamekuja mahali hapa, wametoka hapa mbele Mungu ili kuweza kutoa ushahidi wao, kuleta Bwana ushuhuda wao kwamba kuanzia sasa wataenda kukutumikia kwa wema wako na uaminifu wako Baba, wakati na majira haya kama ulivyonena Bwana kwamba wale wote ambao watakugeukia nawe utaweza kuwageukia. Na Mungu wa mbinguni ukasema kwamba leteni zaka kamili ghalani, kuwe na chakula cha kutosha katika nyumba ya Bwana. Na ukasema ni jaribuni kwa njia hii muone kama sitafungua madirisha na milango ya mbinguni. Na waleta mikononi mwako Mungu wa mbinguni watumishi wako hawa na wajakazi wako hawa, naitisha mamlaka na uweza kama Tayari kitakuwa kimefunguliwa. Naitisha mamlaka na uweza, naitisha mamlaka na uweza, naenda kinyume cha pepo yule ambaye Bwana huwa anamwelezea na Bwana wakakosa imani ya kukutolea wewe. Baba, wanapokutolea hawataweza kurejeshewa. Baba wa mbingu na nchi, naita mamlaka na uweza, tunaenda kinyume cha mipango hiyo, cha sauti hiyo ya pepo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nanena baraka katika nyumba zao, nanena baraka katika biashara zao, nanena baraka katika kazi ya mikono yao, nanena baraka katika familia zao, nanena baraka katika ndoa zao, nanena baraka Mungu katika sehemu wanazofanyia kazi. Baba wa mbinguni, pale msalabani ulidungwa fumo katika ubavu wako, kamwaga maji na damu. Tumechanganya maji haya tukachanganya na mafuta, tunachukua imani Bwana kuyabadilisha iwe damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani, wakati ulipokubali kifo cha uchungu na aibu. Ninapowanyunyuzia Baba, ikaingie ndani, wakaweze kufunguka, familia zao zifunguke, madirisha yafunguke, milango ya mbinguni ifunguke. Baba, wakutukuze wewe, Bwana wa mabwana. Nakushukuru, ninasema ni asante. Natamka Baba baraka, ninaondoa laana, ninaondoa laana Bwana katika nyumba zao. Tunafukuza laana, tunafukuza ufukara. Utukufu wako uangazie Bwana wa Bwana, Bwana wa mabwana, ukaonekana usiku na mchana. Wafunike Mungu, wafunike Mungu, nena nao Jehova, wakumbatie, washike mkono kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru, tunasema ni asante kwa wema wako na uaminifu wako. Asante Mungu wa mbinguni, tunaamini utatenda, maana ni ahadi zako kutenda pia na kutimiza. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
Archdeacon, with all due respect, tafadhali fungia. Oh, sawa sawa.
Tushukuru. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa umbali huu ambao umetufikisha. Asante kwa ajili ya mambo mazuri ambayo Bwana umetenda ndani yetu na katikati yetu. Asante Mungu wa Israeli kwa ajili ya yale ambayo macho yameona, masikio yameweza kusikia na mioyo imeweza kupata ufahamu. Hata Mungu wa Israeli ukanyunyize umande wako wa mbinguni ndani ya kila mmoja wetu aliyeingia katika hekalu lako, hata na wale ambao wanatufuata kwa njia ya mtandao. Mungu wangu na Baba yangu, hata jambo jipya likaweze kushuhudiwa katika nyumba zetu, katika jamii zetu, katika maisha yetu, katika biashara zetu, kwa sababu Mungu wa mbinguni, pale ambapo wewe uko, mambo mazuri yanatendeka, nasi tutakiri mambo mazuri jioni hii ya leo katika kanisa lako, katika maisha kila mmoja wetu, kwamba Bwana hatutabaki kuwa vile tena, kwa sababu tulikuja na Mungu wa mbinguni tukasikia kutoka kwako. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba tukiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba turudi ili tukaweze kupata pambio, tukaweze kutoa sadaka.
Turudi tutoe sadaka zetu. Tutaongoza wimbo wa Kizurumba, nasema naotine lero Yesu wakamala, ili tutoe sadaka. Asante. Keyboardist nataka.
Taka za kasoro hatuna haja nazo. Pigie Bwana makofi mazuri kwa sababu kile amefanya kwetu, na imani kwamba hakuna ambaye ametoka bure, na nina imani kwamba mbegu njema ambayo imepandwa mioyoni mwetu, ninajua Bwana ataendelea kuichipuza haiweze kuzaa matunda ya haki, maisha yaliyobadilishwa, maisha yaliyo tayari kumtumikia Bwana na vyote tulivyo navyo, maana ni mali yake. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, jinsi yalivyo matendo makuu na mema, mambo ambayo unatufanyia kwa neema yako. Asante kwa ibada jioni ya leo. Asante kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu ambao umeshuka katika ibada hii. Twakushukuru kwa yale yote ambayo umetenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Na tunapojisalimisha kwako ewe Bwana, ili neno hili likapate kuzaa matunda mema na matunda yatakayodumu, maisha yaliyobadilishwa, maisha yaliyo tayari kumtumikia Bwana kwa kuyatii maagizo yako na Bwana kutembea jinsi ambavyo utatuongoza. Kwa Bwana, tunapofungukana kutoka katika nyumba hii, kwamba utaenenda na kila mmoja wetu, na katika giza la usiku tuwezeshe kuyatafakari yale yote ambayo tumefundishwa, yale yote ambayo Roho Mtakatifu atakayotufundisha, mahali ambapo unahitaji turekebishe. Bwana wa mbinguni, najua katika usiku wa leo mambo mengi yatatendeka, maisha yetu hayatakuwa jinsi yalivyokuwa tulipoingia katika malango ya nyumba yako. Asante Bwana kwa mtumishi wako Mchungaji Leonard Gunga. Toba Bwana, jinsi ambavyo alivyojimimina kwetu, jinsi alivyojitolea kutumika kwa niaba yetu. Mungu wa mbinguni ukamiminie, ukamjaze upya na nguvu zote Bwana, na upako mpya, Bwana, hata anapojitayarisha kwa siku ya mwisho ya revival yetu hii ya wiki hii. Asante Bwana kwa kuendelea kumtumia kwamba Bwana ukakutane naye katika haja na mahitaji yaliyo nayo yeye pamoja na jamii yake, mke wake na watoto wake. Mungu wa mbinguni, hata kwa sababu ya wazazi wake na zaidi ya kwa sababu ya mama ambaye Bwana alivunjika kiuno, toba Bwana wa mbinguni kwamba nguvu za uponyaji zinashuka juu ya kiuno kile na kurejesha mifupa ile na kumwezesha Bwana mama kuinuka toka kitandani na kuendelea na kazi zake. Na sisi sote tuliojumuika mahali hapa, kutana na kila haja na kila hitaji lile la siri ambalo hata halitajiki, Bwana wa mbinguni utaenda kukutana nalo. Na sadaka tulizozitoa katika nyumba yako Bwana wa mbinguni, naomba ukapate kuzibariki, ukapate kuzitakasa mahali ambapo zitatumika. Bwana, wengi wakauone utukufu wako, wengi wakapate ukombozi, na tamanio la mioyo yetu Bwana likapate kutimizwa, kwa sababu Bwana unatupenda na upendo mkuu. Tuwezeshe Bwana kila mmoja tuliyekuja katika nyumba yako jioni ya leo, na hata wale waliotutazama katika mitandao, kwamba siku ya kesho Mungu wa mbinguni hakuna mmoja atakayebaki. Na Bwana tutawahimiza na wengine wengi ili kuja tunapotamatisha Bwana uvuvio huu na kujitayarisha kwa sababu ya Jumapili kuu ambayo umeandaa mioyo yetu Bwana kuja kukutolea shukrani kwa sababu ya makuu na mema yote ambayo umetutendea kila mmoja tangu kuzaliwa mpaka siku ya Jumapili. Uinuliwe na utukuzwe, maana twajua Bwana utatenda haya yote. Maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tushirikiane neema unapoangalia jirani yako, na neema Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mwenyezi Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen and amen. Kesho ibada ni saa 10. Tuweza kuja mapema ili tuweze kujaza nyumba hii mapema, itakuwa ni vyema zaidi. Saa 10 tuanze, by saa 12 tuwe tumemaliza mambo yote na kuweza kurudi nyumbani mapema, ili kuwa na muda na jamii zetu kujitayarisha kwa sababu ya tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2022, the day of great thanksgiving, the day of great thanksgiving will offer to the Lord as he has taught us yesterday and today, and the way we will conclude the revival tomorrow in Jesus' name. Love you, love you, the love of Christ. And I remember going to be.